Watendaji ambao ni wataalamu, tutoke maofisini tuje tuwafuate hao mama walipo. Hawa wakati mwingine hawajui waende wapi, lakini fedha ipo, tuje tuwape elimu, wajiunde kwenye vikundi. Zile fedha zipo, Mama Samia ameleta hela za kutosha. Hebu mpigeni makofi Mama Samia. Zipo hela nyingi, huyu anasema milioni 900. Muwasaidie hawa kama ni kuandika andiko na kuweza kuombea fedha wapate. Mimi najua kina mama hapa Tarime ndio wanaolisha familia, au uongo?
Kweli kabisa.
Hawa wakitoka wanajua watoto wale nini. Kwa hiyo tuwasaidie, wakipata mikopo ile tutawakuza, watakuwa wakubwa.
Amina.
Kwa hiyo kina mama mje mjikusanye, mjiunde kwa pamoja. Sasa tuwaongezee nguvu kwa kuwapa mikopo.
Amina.
Sawa eh? Hela zile za kwao. Mheshimiwa Rais ameelekeza hizi fedha ziende kwa wananchi, hasa wale wa hali ya chini ambao wanatafuta. Ndio maana tunapita na mpate elimu. Yawezekana yamkini kuna vigezo mlikuwa mjui. Ni vyema sasa mkapita kwenye ofisi ya serikali za mitaa ambako kuna watendaji wetu na maafisa maendeleo ya jamii. Lakini nimewaelekeza maafisa maendeleo ya jamii, wao wanakuja kuwafuata kwenye maeneo yenu. Sasa ni vyema wanapokuja na nyie mnaweza kujiongea wote kwa ajili ya kupata zile taarifa. Lakini leo tuna kongamano la wafanyabiashara wadogo wadogo, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tungewashauri muende pale kwenye kongamano mkasikilize mawasilisho, mkapata hizo fursa ambazo zipo za mikopo. Kuna mikopo ambayo inatolewa na benki NMB, lakini kuna mikopo ya halmashauri ya 10%. Na ile yote ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Sasa kuna vigezo mle lazima, hatuwezi kuweka tu hivi leo nakuja mimi nimetoka Sirari naenda kuchukua hela na kuondoka, haiwezekani. Ile ni fedha, sio kitu kingine. Na ile fedha haina riba hata shilingi. Na lengo la Mheshimiwa Rais ni kufanyeje? Kuwasaidia watu hali ya chini. Kina mama wanauza mboga mboga, wanauza nyanya, wanauza dagaa. Lakini wale ambao watakosa vigezo huku, kuna ile mikopo ambayo iko benki NMB. Vigezo vyake ni tofauti na vile mikopo ya 10%. Lengo lote ni kuwasaidieni ninyi muweze kunyanyuka kiuchumi. Hakuna hata mbuyu ulianza kama uyoga, si ndio? Kwa hiyo tunaamini wewe leo unauza dagaa hapa, kesho utaenda kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye utatusaidia kuongeza uchumi wa wilaya yetu. Kwa hiyo ni vyema sasa tukafika kwenye maeneo ya makongamano tuweze kupata mawasilisho. Yawezekana mawasilisho yakajibu zile hoja ambazo mnazo na kero ambazo mnazo. Si nimeeleka vizuri? Lakini lengo letu serikali tunataka ile fedha ije kwenu nyie. Na sio nichukue mimi. Mchukue nyie wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunataka tuwakuze ili mje kuwa walipa kodi wakubwa wa kesho. Si nimeeleka vizuri eh? Kwa hiyo fedha ipo. Kwenye msimu uliopita zaidi ya bilioni 1.5 zimeshatoka. Na saizi kuna milioni 900 zote zinakuja kwenu. Mkigawana gawana hapa kidogo, kila mtu atakuza biashara yake. Cha msingi ni kukidhi vile vigezo ambavyo vimewekwa. Hakuna kitu ambacho hakina masharti. Hata ukipanga nyumba ya mtu anakupa mkataba.
Kabla sijachukua hii mikopo ya Mama Samia, kweli hali yangu ya kiuchumi ilikuwa chini sana, lakini tangu nimechukua hii mikopo ya Mama Samia hali yangu iko vizuri na naendelea vizuri na biashara yangu inaendelea vizuri.
Imetubusi kama sasa hivi nimelima mahindi heka 2, nimeweka na mbolea, nyumba nimepiga lipu. Unaona kuku ninazo za kufuga. Unaona umenisaidia.
Umenifaidisha kwa sababu kwanza matumizi yangu, kama nilikuwa na matumizi, nilikuwa sikizi mtaji wangu kukizi matumizi yangu, kwa sasa naweza. Na ina maana biashara inazunguka. Kama nilikuwa na mtaji kidogo, ina maana imeniongezea kipato kidogo.
Una kipi cha kuambia wajasiriamali wenzako ambao labda wanaiogopa mikopo hii?
Na wasisitiza waachane na mikopo migumu kama mikopo ya kausha damu inaoumiza wanawake, wanakimbia ndoa zao, wanakimbia nyumba zao, wanakimbia familia zao kwa sababu ya kudaiwa.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.